Assalamu alaikum. Hizi hapa ni picha zinaonesha wazi Sheikh Dr. Abdurazaki Amiri akichukua tunzo kutoka kwa Mufti wa Tanzania akijulikana kwa sifa hiyo. Na hii ni baada ya shekhe huyu kushiriki katika mashindano ya kuchukua tunzo ya mwandishi mzuri wa vitabu vya Kiislamu. Kilichotokea ni nini? Ni kwamba mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Ali Yahya Al-Kushairi ameleta i'tiradh na mapingamizi ya kwamba huyu shekhe hakustahiki kutunukiwa hii tuzo ya ushindi wa uandishi wa vitabu vya Kiislamu, na sababu kuu ni kwamba ni Mshia na Mashia wana itikadi potofu, na hivyo hakustahiki kimatokeo kuwa mshindi wa hii tuzo. Sasa kitendo hiki kutoka kwa huyu mu'taridh aliyeleta mapingamizi ya tuzo hii ni kwamba mwanzo wake ni makosa. Yaani mwanzo kutoa hiyo itiradhi ameitoa kimakosa. Unapotaka kutoa itiradhi yako sehemu kama hii, makamu kama hii, hupashi kwenda kumshambulia mtu. Yaani hapa ndo mwanzo wa makosa. Usiende kumshambulia mtu, dhati ya mtu kwamba huyu yuko hivi. Aa, tizama huyu kapata tuzo kupitia nini? Kuna vitabu kaviandika. Tizama vile vitabu, nenda katika vile vitabu alivyoviandika, kwa sababu huyu ni author. Kwa hiyo tizama huyu mwandishi ameandika vitabu hivi, ndio hivi vimesababisha amepata tunzo hii. Sasa nenda kashambulie vile vitabu, kashambulie ile elimu yake. Unaona, si uongo, kashambulie ule uongo wake bana, kitabu hiki ameandika hivi, ameandika hivi na sio sahihi, utunukulie tuletee bana, ni hivi. Lakini kwenda kumshambulia mtu ati astahiki kuchukua tunzo na sababu ni kwamba ni Mshia, watu watakushangaa, watakushangaa kwa sababu kuna watu wanaweza kapata tunzo, watu ambao hata sio Waislamu, yani hawapo katika mrengo huo, na wameandika kitu cha maana wakapewa tunzo. Kwa hiyo sasa huyu ameleta asabia zake, ni muharrij na la yustabad kwamba huyu ni Muhabi. Jina lake lenyewe linakuonyesha kwamba anaweza kaa ni mrengo aina gani, kwa sababu jina lake anaitwa Ali Yahya Al-Qushayri. Sasa Ali Yahya afu anafanya vitu kama hivi, Ali anafanya vitu kama hivi tena, Ali Yahya huyu ni bidi yetu ya Ali Yamut. Unaona, taban hizi ni istitradat, lakini hii ni fashil. Ndio maana maimamu Ahlul Bait alayhim salam sisi wanatuambia kwamba i'rif alhaqa ta'rif ahla, fahamu kwanza ukweli ndipo utakuja kufahamu watu wa ukweli wako wapi. Kwa yule asingeenda kumshambulia ahlul haq, nenda moja kwa moja ukashambulie kitu halisi kilichomfanya mpaka kafika pale ni nini? Ni vitabu vyake. Kashambulia vile vile vitabu vilivyomfikisha pale. Unapokwenda kumshambulia mtu ni watu wanakushangaa wewe una chuki binafsi za mtu. Inaonyesha kwamba huyu mtu ana chuki binafsi, ushia. Hizi ni taharij ambazo hazina maana. Katika tuhuma ambazo ameziandika mwanamakala hii Ali Yahya Al-Kushairi ni kwamba Masuni wanaitikadia kuhusu Quran ni kwamba hii tulionayo Qurani ndiyo ile aloshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, haina dosari wala haina nyongeza. Huko ni kwa Masuni. Ama kwa Mashia sasa, wanaitikadi kuwa Qur'ani hii tulionayo ina mapungufu mengi na nyongeza za watu. Hii ndiyo tuhuma aloirusha kwa Mashia na bilkhusus kwa Sheikh Abdurazaki Amiri. Sasa unaotaona kwamba aliyeandika makala hii hakukaa chini kupiga mahesabu na kuona kwamba atazungumza kitu gani ambacho anachokizungumza kina mantiki ya aina gani. Yaani mwahabi huyu anakuja anasema hivi, Qur'ani hii, pigilia mstari hapo wewe unanisikiliza, Qur'ani hii haijabadilishwa, haijapunguzwa na laisa qabila litahrif, haiwezekani ikabadilishwa. Kwa lugha kali kabisa, haiwezekani ikabadilishwa. Alafu unakuja na watuhumu Mashia kwamba wanaitikadia kwamba Qur'ani hii, pigilia mstari, Qur'ani hii imebadilishwa. Hivi wewe una akili unaokuwa unaongea hivyo? Yaani wewe mwahabi unaowatuhumu Mashia una akili? Kwa sababu Qur'ani ambayo ni musharu ilaihi inayoashiriwa ni moja, unasema Qur'ani hii sisi masuni au mawahabi kwamba haijabadilishwa, alafu unasema Mashia Qur'ani wanaitikadia kwamba Qur'ani hii imebadilishwa, alafu unawatuhumu hivi. Unakuwa unatumia akili au ni akili utope? Kwa sababu unasema haiwezi kubadilishwa, alafu unasemaje kwamba kuwatuhumu Mashia kwamba wanaitikadia Qur'ani imebadilishwa? Maanake ni kitu ambacho hakiwezekani Qur'ani kabadilishwa. Sasa unakuwa unasahihisha matendo ya Mashia, kwa sababu Mashia hiyo Qur'ani wanaifanyia kazi na ipo kwako, kama ambavyo Qur'ani hiyo hiyo ambayo ni musharu ilaihi ipo kwako, hiyo hiyo moja ipo kwako na ipo kwake. Sawa, Mashia waitikadie tahrifu alquran au wasiitikadie tahrifu alquran, kama ambavyo wewe hauitikadii, au Mashia wanaitikadia tahrifu alquran, vyovyote, kwa sababu hii ni fardhan la yughayyiru alhaqiqa, kwa sababu al-i'tiqadu la yughayyiru alhaqaiq, itikadi haibadilishi uhalisia. Kwa itikadi ya Mashia fardhan haitobadilisha ule msahafu, msahafu nabaki ni ule ule, japo kwako unasema kwamba haiwezekani kabadilishwa. Mashia wakasema fardhan kwamba imebadilishwa. Kwa hiyo yabqa alhaqiqa ni Qur'ani ni hii hii iliyoko mbele yetu, ni hii hii, kwamba kwa itikadi yako ni kwamba haiwezi kubadilishwa. Kwa hiyo wewe unasaisha matendo ya Mashia, kwa sababu Mashia amaluhum ni tibqan lihadha alquran lihadha alkitab, japo kuna itikadi hiyo, lakini alitikadu la yughayyiru alhaqiqa, na haqiqa ni kwamba wewe unasema hivi laisa qabilan litahrif, maanake wewe muwahabi unasaisha matendo ya Mashia. Sasa mantiki kama hizi mawahabi ni mafkuda, yani mantiki kama hii ni mafkudu kwao, ni kitu ambacho hakipo. Anakurupuka tu mtu vu, anakuja kuandika makala tena na kuhajim shakhsia ya mtu. I'rif alhaqa ta'rif ahla, fahamu ukweli ndipo tafahamu watu wa ukweli wako wapi. Au undhur ila ma qala wala tanzur ila man qala.